Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Je, wafahamu maisha ya swala paa? Swala paa ni mnyama mwenye uwezo wa kumiliki majike zaidi ya 50. MCL Digital wanazungumza na mhadhiri wa chuo cha uhifadhi wa wanyamapori Mweka kilichopo mkoani Kilimanjaro, Dr. Obeid Mahenya, Julai 18 katika banda la chuo hicho kwenye maonyesho ya 13 ya vyuo vikuu katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Katika maonyesho tuna vitu vingi ambavyo tumevileta katika maonyesho ya 13 ya vyuo vikuu, lakini pia ningependa nimzungumzie huyu hapa mnyama anaitwa swala paa. Huyu mnyama swala paa anaishi katika mazingira ambayo ni ya wazi, nyasi. Anapatikana kule Serengeti kwa wingi na hifadhi zingine za taifa. Mnyama huyu ana tabia moja, ni swala dume, swala paa dume, ana tabia ya kumiliki wanawake kama zaidi ya 50. Kwa hiyo huwa tunamuita ndo dume ambaye anawamiliki wote hao. Kwa kufanya hivyo, kuna wakati fulani akiwa anawalinda wale majike wasiweze kuvamiwa na madume wengine, hivyo muda wake wa kula unakuwa unapungua sana. Kwa hiyo anaweza akapunguza kula, na baadaye wale walioko pembezoni ambao tunaita madume pia yalioko pembezoni yanakuja baadaye, anaweza yakamnyang'anya ule ufalme wa kumiliki wale majike mengi. Hivyo inaendelea hivyo hivyo. Na pia huyu hawa swala para wanashambuliwa zaidi na wanyama kama chui ambaye anapendelea kuwala, na pia duma anapendelea, lakini simba anaweza kamla, lakini kwa sababu ya spidi yake ile kasi yake anaweza asiweze kumpata kiurahisi.
Mhadhiri mwenzake wa chuo hicho Gastor Liakurwa anaelezea baadhi ya aina za nyoka na tabia zao.
Tumekuja na nyoka aina tatu. Tuna nyoka aina ya futu ambaye huyu kimsingi anaua, hana sumu, lakini anaua kwa kujizungusha. Akishajizungusha akinyoosha, anavunja alafu anameza. Kwa hiyo tunasema hawa ni nyoka wasiokuwa na sumu. Nyoka hawa wanapatikana maeneo mbalimbali katika hifadhi za taifa, na sisi tunawafundisha wanafunzi wetu jinsi ya kuweza kuwahifadhi nyoka wa aina mbalimbali, wasio na sumu na wale ambao wana sumu. Nyoka asilimia kubwa hawana sumu. Kwa nyoka wengi tunaokutana nao wengi hawana sumu, lakini wapo wenye sumu ambao wanatema sumu ambazo zinaathiri sehemu mbalimbali za miili ikiwepo neva za fahamu. Nyoka huyu yeye anatema sumu kwa kutumia mate ambayo yakiingia machoni au yakiingia sehemu za mwili anaweza kaathiri. Ni nyoka ambaye anakimbia sana watu, lakini ni hatari kwa sababu ya sumu yake. Sumu yake inaathiri sehemu za sel za mwili na inaweza ikafanya mwili usifanye kazi. Nyoka mara nyingi kazi yao kubwa sio kwa ajili ya kuua watu. Sumu ile imetolewa kwa ajili ya kujikinga wenyewe. Yupo pia nyoka mwingine ambaye huyu ni nyoka wa madoadoa, ambaye pia ni nyoka ambaye ana sumu ambayo sio inayoua cell, lakini tunasema ni mild venom, ni sumu kidogo sana ambayo inaweza haiwezi kaathiri kwa ajili ya kuua vipanya na wanyama wadogo wadogo.